Naam, leo ndio siku ambayo zoezi la utoaji wa tuzo za shirikisho la soka nchini Tanzania TFF linafanyika na vinyang'anyiro mbalimbali vimewekwa hadharani na wale ambao wanawania tayari wamewekwa hadharani. Na hapa ninaye George Magere Masatu, nyota wa zamani wa Simba Sports Club, lakini vile vile aliweza kutumika kwenye vilabu tofauti tofauti ikiwemo pia reli ya Mwanza. Hii ni reli ya Mwanza, Magere Masatu, si ndio?
Reli Mwanza, Kopu, Pamba Mwanza, zote hizo.
Manake watu wakisikia reli wanawaza Morogoro tu peke yake.
Hapana, reli unajua ni kweli kwa sasa hivi, kwa sababu kama zamani kuanzia kwenye 76, 76, 77 kulikuwa na mashindano ya mashirika. Sasa reli walikuwa na mashindano yao. Kwa hiyo kila mwaka walikuwa wanafanya mashindano yao, ndio maana reli zote zilikuwa zinakutana, kwa yani za Tanzania nzima. Sehemu yote ambayo kulikuwa pana reli basi tulikuwa tunakutana, na sisi tulikuwa mojawapo katika reli Mwanza.
Na Masatu, leo ndio usiku wa tuzo wenyewe. Mimi nikikutana na wewe tukianza kuzijadili tunaanzia kwenye position ambayo ulikuwa unacheza ya beki, tuanzie kwenye beki bora. Majina tayari yameonekana, Juma Shaban yuko pale, Henock Inonga yuko pale na Bakari Mwamnyeto. Kwa upande wako nani unaona anastahili zaidi kwenye tuzo hii?
Kwa kweli unajua tunzo lina vigezo vingi. Sasa na inategemea vigezo vyenyewe viko vipi na vile vile mtu kafanya nini. Unaona kaisaidia vipi timu. Unaona hatuwezi kusema tu labda kwa sababu umeokoa goli au namna gani, hapana. Kuna vigezo vingi, ni performance yako katika msimu mzima wa ligi ndo unapata zile pointi za kuweza kuchuana na mwenzao au mpinzani ambaye unachuana naye katika point. Sasa inategemea na wale waliosimama na wameangalia kigezo gani mpaka wale watu watatu wametokea katika tunzo moja. Kwa hiyo atakayetokea yoyote basi tukubaliane nayo.
Na wewe unampigia chapuo nani zaidi kwa performance ulivyowatazama?
Hapana, mimi naweza kusema wote wako sawa sawa, lakini kuna vitu tu ambavyo wamepishana. Huyu labda anakimbia sana, au huyu ni mjanja sana kwa kuteko, au huyu ni mzuri sana kwa kuintercept pasi. Unaona vitu vyote hivi vinatumika na wote asilimia karibia 95 wote wanavifanya vitu hivyo. Kwa hiyo inategemea tu sasa, hapo tunamwachia tu nani atakayekuwa mwenye bahati yake.
Na eneo la mchezaji bora wa msimu,
Kwa kweli mimi naweza kusema wote wako sawa sawa, ila narudi tena kule tulikotoka. Inategemea kafanya nini, kaisaidia timu vipi, unaona mechi ngapi kacheza, katika performance ipi, unaona. Sasa hayo yote kwa sababu kuna majaji pale, tukisema kwa kila mmoja atakuwa na mapendekezo yake, kwa sababu wewe unampenda fulani, unaona. Lakini kwa yote tuwaachie hao waliochagua na ambayo atakayekuwa kachaguliwa. Kwa kweli.
Wewe ulikuwa unacheza position ya beki. Kwenye eneo lile yuko mshambuliaji Fiston Mayele na George Mpole ambaye ndo alikuwa kinara wa mabao hajakuwepo kwenye category hii. Unaweza kulielezeaje? Unadhani nini hasa kimetazamwa kwa Mayele kuwepo na George Mpole kutokuwepo?
Kwa kweli hata mimi mwenyewe siwezi kufahamu, kwa sababu top scorer katika ligi ni lazima vitu kama hivyo hawepo, unaona. Lakini inategemea kwa sababu hii ni mchezaji bora, si ndio? Anaweza akawa top scorer lakini asiwe mchezaji bora, unaona. Lakini kuna mchezaji bora akaja, kuna vigezo ambavyo ndio hiyo tunarudi tena kwenye vigezo. Sasa inategemea huyu kafunga tu, unaona. Sasa hawa labda kuna watu ambao walikuwa wanafanya kazi, wamefanya kazi zaidi yake. Hata wewe unaweza ukatupia kama jinsi wanavyosema watu wanashughulika, wengine wanakupa wewe unatupia, unaona. Sasa wanaangaliwa, na ndio maana hata katika usajili lazima uangalie huyu George ni striker, je, akiwa na mpishi huyu zitaendana? Unaona. Sasa vitu kama hivyo. Sasa hawa labda wameangalia vitu hivyo, huyu ndio kafunga, lakini inategemea kafunga kwa staili ipi au wakina nani wanafanya kazi. Sasa wameangalia watu wanaofanya kazi, unaona.
Yeah. Na watu wengi ambao nimebahatika kuzungumza nao wanaipigia chapuo kubwa sana Young Africans kwamba kwenye kikosi cha msimu inakwenda kutawala. Wewe ulicheza Simba, umeona Yanga, umeona Simba na timu nyingine kwenye ligi. Kikosi bora unatarajia kuona Yanga wakiwa wengi, na pengine unadhani hilo linaweza kuwa ni dhambi?
Hapana, anaoweza kila mtu anaona, unaona, na kizuri kinaonekana, kizuri hakijifichi, unaona. Kama Yanga wameweza leo, basi wameweza. Kama Simba hawakuweza leo, basi hawakuweza.
Msimu uliopita mbona Simba nao vile vile ilikuwa hivyo? Si walikuwa wengi? Kwa maana waliweza. Unaona, sasa msimu huu Yanga wameweza, basi lazima wapewe credit yao.
Watakuwa wengi.
Hata kama wangekuwa 30, si wameweza bana, wote wameonesha nani, wameonesha kiwango bora. Unaona, lazima tukubali. Tusitake kuangalia sio tu Yanga, hata kama ni Lipuli, hata kama ni Majimaji. Unaona bana? Kama kaweza basi apewe credit yake.
Na bwana Simba unafahamu kwamba wamemwaga Wawa na taarifa zinaeleza kwamba wanahitaji kuweza kumpata beki mpya, na kwa unavyoiona Simba kwenye ligi na michuano ya kimataifa kwa sasa, Simba wanahitaji center back wa namna gani kwenda kuongezea nguvu Joash Onyango na Henock Inonga na Kennedy Juma ambaye huwa mara kadhaa anaingia na kutoka?
Unajua tukiisemea defense ni lazima wote wawe na mbadala wake. Unaona? Yaani ile defense yote tuanzie kipa. Lazima awe na mbadala wake. Namba 2 lazima awe na mbadala wake. Namba 3 lazima awe na mbadala wake. Namba 4 lazima awe na mbadala wake. Sio tena ile ugonjwa wa moyo basi George kaumia tunaanza kupiga kichwa, tunaanza kupiga kichwa sasa hatuelewi nani aingie pale. Labda wao wameshaona kama wameamua kuachana naye basi kuna mtu ambaye washamuona wao ambaye labda atagidhi, I mean atakizi nani vigezo vya kuweza kuchukua nafasi ya Wawa, labda ndio maana wao wamemwacha.
Na unadhani anatakiwa walau awe beki wa sifa gani kwa sasa?
Kwa beki anatakiwa na kila kitu, sio kwa sifa gani. Beki hana sifa. Beki sifa yake ni kuokoa, na beki sifa yake beki striker siende. Sasa inategemea, unaona. Sasa ndio maana anakwambia kwa nini wamemwacha Wawa? Labda Wawa hana speed. Unaona? Kwa hiyo inabidi watafute mtu mwenye speed, au Wawa wameona labda nani umri umekwenda. Unaona? Sasa wanaleta labda kijana ambaye atakizi mahitaji zaidi ya Wawa. Kwa hiyo hilo ni jukumu lao wao wenyewe, labda wameshaona.
Basi mimi nakushukuru sana Masatu, na vipi leo utakuwepo pale kwenye tuzo bwana?
Kwenye tuzo nitakuwepo kwa sababu nimealikwa, itabidi ni lazima niwepo.
Sawa. Basi kushukuru na tukutakie majukumu mema.
Haya, asante sana.
Naam, huyu ni George Magere Masatu, beki wa zamani wa Simba Sports Club, kama ambavyo amekuambia pia amecheza reli ya pale Mwanza, na tumezungumza naye mambo mengi kwenye tuzo na eneo la defense la Simba ambayo inaonekana iko sokoni kwa ajili ya kuhitaji beki mpya. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon. Gervas John yuko nyuma ya kamera. Hii ni Mpenja TV na kumbuka tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi. Watafute Instagram kama K4S Security. Tunao vile vile Mapembe Lokago, hawa ni miamba wa kuweza kusafirisha mizigo kutoka China na kuja Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji kusafirisha mzigo wako unawaona na jambo lako linakuwa vizuri. Tunao Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile nondo, mabati, misumari, tiles, rangi. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam, na wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo ndani ya akaunti ya kampuni. Ndani ya miezi mitatu ukikamilisha jambo lako, basi wanakupa mzigo wako na usafiri bure kabisa ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Tunao vile vile Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu vya aina mbalimbali kama vile viatu vya ofisini, raba kali za aina zote, viatu vya michezo vile njumu ama training shoe, na wenyewe wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jirani na sheli ya Big Bon. Tunao vile vile Vunja Bei, hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mwamuzi wa kati ndio mimi, nyuma ya kamera yuko Gervas John, bwana Mapembelo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.